Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend usiku huu eh?
Aya bwana, nimekiona na niseme tu kwamba inatia matumaini na inaonesha njia sasa kwamba kila ambacho tulikuwa tunasubiria muda mrefu hatimaye sasa kinaweza kutimia.
Kinaweza kutimia kitu ambacho watu wengi walikuwa wamekikusudia, lakini sio tu watu wengi, lakini tunamzungumzia mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide.
Ndio. Yeah.
Moja kati ya jambo ambalo alikuwa amelipania toka pale ambapo aliamua kutangaza nia yake rasmi mwaka 2022 kuanzia Februari.
Mm, ndio.
Huenda jambo lake sasa, huenda tukaacha kuona yale mapicha picha ya take me back sijui nini.
Mm.
Huenda this time around kitu kimedhihirisha wazi kwamba lile ombi lake limeweza kukubaliwa.
Ya, huenda ikawa tayari kwa sababu swala la mmoja wao kwenda kumtembelea mwenzake ni kitu ambacho kiukweli kinatoa tafsiri kwamba huenda tayari makubaliano yapo na sasa kuna amani tena baina yao.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu huwezi tu kwenda sehemu ambapo au huwezi kumtembelea mtu ambaye kiukweli au kimsingi mna ugomvi au mna tatizo.
Ndio, ndio.
Lakini ukiona mtu ameenda kwenye sehemu kama hiyo, maana yake ni kwamba wale wawili wana maelewano na kwamba wamepatana. Kwa hiyo tutegemee kuona ile kapo ya zamani ikiweza kurudi tena kwa nguvu zote na itafanya tena vizuri kama hapo awali.
Ya, kwanza picha linaanza, amemfungulia kwanza mawasiliano kwa maana ya kumunblock kwenye Instagram.
Mm, ndio.
Bila shaka na sehemu zozote sasa hivi mawasiliano yako free. Sasa hivi gates ziko free kwa ajili ya kuweza communicate kati ya HARMONIZE pamoja na KAJALA.
Mm,
Lakini pengine tukaona yeye yuko live akiwa kwa HARMONIZE. Mwanzoni mimi kipindi nimekutana na yeye nilijua ni uzushi wa watu.
mm,
Lakini pia nikakutana na page moja imeweza kulichambua vizuri. Kwa maana kwa HARMONIZE leo ambapo kumesakafiwa pale kwenye gate pale ambako waga anaegesha magari na KAJALA aliposimama ni sehemu ile ile.
ndio.
Hichi ndio kitu ambacho kimeweza kutoa jibu la wazi kwamba KAJALA amefika kwa ajili ya kutembelea makao ya mtu mzima Jeshi Tembo, Bakhresa na majina mengi kibao.
Kwanza tu inatoa picha au inafurahisha kuona vitu kama hivi vikiendelea baina yao hao watu wawili.
Ndio. Ndio, ndio.
Ikumbuke kwamba HARMONIZE ametumia muda na nguvu nyingi sana kutaka kurudisha hiki kitu.
Natumia pia akili, pesa na vitu vingi.
Sasa ukiona kila ambacho ulikuwa unakipigania au unakililia kimeanza kurudi, na imefikia stage sasa kimeweza kufika mpaka ambapo wewe unaishi.
Ndio.
Kwa hiyo inatoa matumaini mapya na inafurahisha kiukweli.
Ndio. Ndio.
Naamini kabisa kwa sasa HARMONIZE sio yule HARMONIZE wa zamani kwamba ya nahisi atakuwa na furaha kubwa sana kutokana na juhudi aliyoitumia, lakini sio juhudi tu, hata pesa nyingi alizoweza kuzitumia.
Ambaye tulimzoea. Ndio, ndio.
Watu wengine walikuja na maneno wakawa wanasema kwamba amedanganyiwa gari, magari yameegeshwa kwake, lakini kimsingi sio ya kwake, kwamba yameegeshwa tu, na endapo ikitokea bahati
Ndio. Wakawa wanadai kwamba ameegesha tu ni magari ya kukodi.
ya na akasema na endapo ikitokea bahati mbaya HARMONIZE hayupo, basi ndugu zake wataweza kuyachukua.
Ndugu atakuja kumnyang'anya KAJALA, lakini akaona bora awajibu, Akawajibu kwa kuweza kuweka kadi ambayo pia ina majina matatu ya KAJALA, Kwa maana ya kuweza kuwadhihirishia kwamba endapo atakifa au akikuta na tatizo lolote, yale magari yataendelea kuwa ni mali halali ya mwanadada KAJALA Frida Masanja, mtu wa gym.
Kwa hiyo ya ndio mm, mm, ya mali ya kwake.
Pengine labda hapa atakuwa ameenda kuyapick yale magari au itakuwa vipi, au ndio mwanzo wa kuona lile penzi linachipua tena upya.
Mm. Mimi nafikiria huu ni mwanzo, lakini pia ni tukumbuke kwamba HARMONIZE yupo kwenye kipindi ambacho kwa sasa hivi ni anatafuta kuaminiwa au anatafuta kukubalika.
Ndio. Lakini pia kuwaaminisha hata Watanzania ambao waliona makosa yake ambayo aliyafanya akaenda public.
Mm. Ya ndiyo, kwa hiyo kwa anachokifanya na uhakika kabisa kwamba anachokifanya kitakuwa ni 100% correct kwa sababu hataki kurudi kule ambako alitoka.
Ndio. Ndio.
Anataka kudhihirisha kwamba sasa hivi ni mtu ambaye amebadilika, anachokisema anakimaanisha. Ndio maana umeona mashabiki waliweza kutoka na kuhoji kuhusiana na kadi ya gari, lakini hakuchukua muda wala kuchelewa.
Ndio. Na akaona ni bora aweze kuwawekea wazi gari, kadi ya gari.
Aliweza kutoka na kutuwekea kadi ya gari ambayo iliweza kudhihirisha kabisa kwamba kwa sasa mmiliki halali wa yale magari ni mwanadada KAJALA na anasubiriwa yeye tu kwa ajili ya kwenda kuyachukua ili yawe ya kwao.
KAJALA. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonekana labda leo ameweza kuruka live mwanadada KAJALA akiwa aonekana kwa HARMONIZE.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemea mambo makubwa, huenda kuna mawili, maybe amekuja kuchukua yale magari yake ambayo yamenunuliwa au amekuja kwa ajili ya mambo mengine au kuweka mambo yao sawa kabla hajaenda public.
Ndio. Ajaenda safi. Na kitu kikubwa pia tunajua kwamba ile tamasha ambalo HARMONIZE alikuwa ameliandaa siku ya tarehe 29 limeahirishwa.
Mm,
Moja kati ya sababu pia kwa faida ya mtazamaji ambayo nimekutana nazo ni kwamba Pengine watu watakuwa wamechoka kwa sababu siku hiyo, jana yake kutakuwa kuna fainali za UEFA ambapo timu ya Real Madrid itakuwa na kichapa na Liverpool.
mm, Mm. Yeah, finali za UEFA. Liverpool.
Sasa mashabiki inasemekana watakuwa wamechoka. Kwa hiyo kitendo cha kuwatoa mashabiki kwenye mechi wamekesha, alafu walete tena kwenye mkesha mwingine, hii pengine inaweza ikawa ina utofauti.
Mm.
Ndio maana Harmonize kwa kukaa na Majizo na timu yake nzima wameamua waje na tarehe nyingine ya kuweza kufanya tamasha hilo ambalo litakuwa ni tamasha pia ambalo wamesema kwamba ni tamasha la kitofauti ambalo pia Majizo ni mmoja kati ya waandaaji wa tamasha hilo.
Mm.
Hasa tukiachana na tamasha kwanza ambalo watu wengi walitegemea kuna surprise ya Kajala, lakini pia kama lipo ipo, kwa sababu inaenda mwezi wa 7, pengine Kajala ndipo mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi, huenda ikawa surprise pale.
Mm. Ndio. Mm. Yeah, ndio.
Tukiachana na hivyo, Kajala ameonekana kwa Harmonize. Ndoa ni moja kati ya kitu ambacho alikiahidi Harmonize, pengine tukitegemea.
Nafikiri kwanza turudi nyuma, umetoka kuzungumzia swala la show ambapo imekuwa postponed, lakini mawazo yamekuwa ni mengi, wengi wakisema kwamba huenda ni sababu za watu labda watakuwa wamechoka.
Ndio. Yeah.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kilichokiongea cha ndoa huenda ndio ikawa ni sababu kubwa labda.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa hiyo siku kutakuwa kuna bonge moja ya surprise ambayo
Na surprise ambayo pengine tu hatukuitegemea.
kama ni watu ambao walikuwa wamekosana na wamepatana.
Ndio.
Lakini ikumbukwe pia Harmonize aliweza kutoa ule wimbo wa Mtaje.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanaweka mambo yao safi, anategemea ile siku kama watakuwa wameshakaa sawa, au utapigwa ule wimbo, lakini sio tu ule wimbo. Harmonize anaweza akafanya surprise nyingine kubwa ya kuweza kuzindua hata video ambayo itakuwa imewahusisha wawili hao, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba ule wimbo aliimbiwa Kajala na ulikuwa ni special kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kinachofanyika au kinachofanya mpaka video yake iweze kuchelewa ni mtu sahihi wa kuweza kuact scenes ambazo anapaswa kuwepo Kajala.
Yenye uhalisia.
Yeah.
Probably itakuwa ni video ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Mtaje, moja kati ya ngoma ambayo Harmonize aliandika rasmi kwa ajili ya kumhitaji kimahusiano mwanadada Kajala Frida, ambapo anakuambia mwambie mwanangu Paula mimi nampenda mamae.
Mm. Yeah, ndio. Kajala. Mm.
Anakuambia kwamba nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na Wema.
Mm.
Tunajua urafiki ambao alikuwa nao Kajala na Wema.
Yeah, kipindi wakiwa wanapiga kazi pamoja.
Tunakumbuka ndio pamoja, ndio. Lakini pia tunakumbuka Kajala kuna kesi ambayo iliwahi kumkuta ya utakatishaji fedha, akawa amewekwa nyuma ya nondo yeye pamoja na mume wake wa zamani.
Mm. Ndio.
Wema alimlipia milioni 13 bana kuweza kumtoa nyuma ya nondo.
Yeah, tu. Mm.
Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo tunategemea labda vitaweza kuhappen na maisha fulani yataweza kuendelea. Bana, why you got to know, hatuna maneno mengi, lakini kikubwa mtazamaji wetu asikose.
Kutazama next video ambayo inafuata ni itakuwa ni video ambayo itakuwa na vitu vingi vingi kinoma, kwa hiyo usikose kuangalia video inayofuata.
Ndio. Tunavyo vitu vingi hapa ofisini ambavyo. Ndio. Usikose pia kutudropshia maoni yako comment section, itakuwa umeshia kinoma noma. Wanetu kutokea Kenya tunawaona, wanetu kutokea Uganda pia mnatupenda na sisi tunasema tunawapenda pia. Naitwa Elvis.
Yeah, naitwa Bello hapa.
Na sign.